Ikiwa ni Julai ya tarehe 17, 2024, Jumatano pendwa kabisa, karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti ya michezo hapa, na jina langu naitwa Jason Pobas. Karibu tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambalo nasema kambini ubaya ubwela, vibe la mastaa wapya la noga huko Misri. Hapo kuna kina Jini Ao Charles pamoja na Valentine Noma, picha zao ziko hapo pia. Kuna mwamba hapo Steven Mukwala. Basi hizi ndizo picha hapo tukiwa na kocha hapo tena akiwa anaelekeza pale. Basi gazeti hili pia linasema hivi: Dube ambakisha Msonda Yanga, ampanga aweze kubaki. Basi Southgate anatoka Tuche anaingia hatari bwana, hawana ugenini wala nyumbani katika mchezo wa ngumi hapo, katika mchezo wa ngumi ambapo sasa ubishi wa mzee wa Kaliua Ahmed ana roho ngumu ni hatari sana. Ukurasa wa 12 wameweza kuzungumza. Basi Dar City Tausi Royals zaibua zatibua bwana, ni hatari kama kawaida kwa wale wapenzi wa basketball ni hatari sana. Basi hapa kuna hadithi ya sehemu mpya ya pili, kama wale wanaopenda hadithi katika gazeti hili pia kuna hadithi hizo. Basi tazame gazeti lingine, gazeti la michezo Nipashe ambayo inasema Simba sakata Lawi, Simba Coastal mtihani kwa TFF ni hatari. Aucho ampasua kichwa Andambwile. Gazeti hili wameweza kueleza pia taarifa hapa na kicheki. Nasema kamati ya sasa kuamua Mtali naye asema nyota wengi Afrika wanatamani kuichezea timu ya Simba. Azungumza hivyo katika interview. Katika gazeti hili pia, gazeti lingine, gazeti la michezo Nipashe Habari Leo, gazeti la Habari Leo michezo nasema raha za ligi kuu Agosti 16 rasmi ligi inaanza. Sakata la Lawi lawekwa kipolo kwanza. Twiga Stars bingwa Tunisia. Gazeti lingine, gazeti la michezo Zanzibar Leo ambayo sema JKU atupia paka za wahuso ZFF Kagame Cup. Ligi kuu bara kuanza Agosti 16. Jobe atemwa Simba rasmi ameweza kuagwa, na wakati alipokuwa akiagwa waliweza kusema kwamba taarifa iliyosubiriwa na watu wengi, kwa sababu Jobe alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao kidogo mkataba wake ulikuwa ni mgumu, kutokana na mwanzoni yeye alisema anahitaji hela zake zote aweze kulipwa zaidi ya milioni 600 aweze kulipwa pesa zake. Basi Yanga yaahidi kutoa burudani Afrika Kusini, na gazeti la Uhuru nasema Maugo ampania Mandonga. Idadi ya wanamichezo watakaowakilisha Tanzania katika Olympic mwaka huu ni 07, yani 7 idadi hiyo. Jobe apewa kwa heri Simba. Serikali Zanzibar ya kuongeza watalii kupitia matamasha. Medali ya Olimpiki za waibua wadau. Basi hapa katika gazeti hili la Uhuru. Gazeti lingine ni gazeti lingine hapa, tutazame gazeti lingine ambalo ni gazeti la Majira hapa ambapo unasema Simba yamfungashia vilago pa Omar Jobe. Kambini Misri gari limewaka, wachezaji wafunguka. Yanga Sport Gor Mahia kufungua uwanja mpya wa Kenya. Na gazeti la Taifa Michezo leo unasema Majaliwa asema Azam Media wameandika historia kwa kukuza sekta ya michezo. Wameongeza chaneli mpya Azam Sport 4 HD. Waziri Mkuu azindua. Simba yamtupia virago pa Omar Jobe. Yanga yalikwa kwenye mchezo dhidi ya Gor Mahia, ukurasa wa 14 wameweza kualikwa kwa ajili ya ufunguzi wa uwanja. Basi Sport Tanzania leo nasema rasmi ligi kuu bara kuanza Agosti 16. Kocha Azam atoa neno kambi ya Morocco. Simba yanasa dawa ya mabeki wapishi. Na rasmi imeisha hiyo. Katika picha hii kuna utambulisho wa Mbappe, kama mnavyokumbuka Mbappe tayari mwana Madrid. Gazeti la Wamachinga Sport linasema hivi: Man United wamuuliza Jonathan Tah ligi kuu kuanza Agosti 16. CPA itasumbua ligi ya mabingwa, ni hatari. Na mwenyekiti atolewa nje sakata la Lawi baada ya kuonekana kwamba kidogo yupo upande wa kina Lawi. Mbuga Asenga akabidhi jezi kwa Uduzungwa na nyota Simba atemkia Mashujaa FC. Huu ni Mohamed Musa rasmi ametimkia ile klabu ya Mashujaa msimu huu mpya. Basi mwanahabari michezo anasema Man United wamgeukia Jonathan Tah, Liver wavutiwa na Simakan. Jobe aachwa Simba dakika za jioni. Gazeti la Uelekeo nalo nasema Simba haina ubavu kumzuia Chama Yanga. TFF yamkumbusha usajili kimataifa mwisho Jumamosi. Azam FC Simba azafurahia VAR ya ligi kuu katika msimu huu wa mwaka 2024 2025. Basi kwa siku ya leo sina la ziada ya magazeti ya leo. Ni Jason Paul. Tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa nami.